Ushauri wangu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan ya awamu ya tano, nashauri kwamba yaendelee kutuboreshea hii soko, kwa sababu hili soko ni soko ambayo itakuwa ni la mfano katika Tanzania na katika wilaya ya Longido, kwa sababu wafanyabiashara wengi watakuwa wananufaika kwa kupitia hii soko. Lingine ambayo inaweza kushauri serikali yetu waweze kurahisisha miundombinu katika soko hili na ipanue wigo ya soko, kuwa sio soko, sio kituo cha kukatia vibali tu ya kusafirisha wanyama, bali iendelee kuwa ni soko maalum ambaye ni la kuuza na kununua hapa hapana, kwa wale ambayo wanaweza kutoka nchi jirani waje kununua hapa.
Itakuwa jambo nzuri kwa sababu litakuja kutusaidia sisi baadaye, yani kama si akina mama hivyo. Ningependa yani wangetusaidia kama yani watutengee sehemu ya kuweka vibanda, yani angalau basi hata tujikimu kimaisha.
Acheni mchezo wa kutorosha mifugo. Nataka niwaambie, tutakapoanza zoezi hili, na tunaanza leo, mkiweka mgomo baridi, sisi tutaweka ule mgomo wenyewe kabisa, au utakuwa baridi, kuhakikisha kwamba hakuna mfugo utakayetoka hapa bila kufata sheria na taratibu za nchi yetu. Maana sisi kama serikali hatuwezi kuwa sehemu ya kushiriki kuwanyonya Watanzania. Hatuwezi kuacha Watanzania waonewe na serikali tupo. Kazi ya serikali ni kulinda raia na mali zake. Mara baada ya leo kufungua soko hili rasmi, tutaimarisha doria za kuhakikisha tunakagua mipaka yetu yote ili pasiwe na mfugo wa aina yoyote ambao utatoka ndani ya nchi yetu bila kufuata sheria na taratibu. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anadhani tunatania, mara baada ya leo kufungua soko hili ajaribu, halafu kitakachomkuta asitafute mtu wa kumsaidia.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.